Tisa zipo kibao, utavuna ulichokipanda.
Leo hii tuko hapa kwa niaba ya kusukuma gurudumu la kina mama, na mimi naahidi karano mayonda endelea kwa support. Nataka tu kuhakikishia kina mama, hii azma ambayo mlikuja nayo ya kuungana na kuchangiana na kuenuana ndio jambo la maana.
Tulikaa sisi wamama wa Tiribe tukaamua tuunde chama. Lengo na madhumuni ni kujienua kimaisha, hususan masomo. Watoto wanafanya mtihani, kukicha tuko kwa bwana ward admin kuomba msaada. Tukasema wacha tumpunguzie admin wetu stress. Leo hii huyu mama tutampatia kama laki. Kama na mtoto usikifunguliwa haendi shule. Kitambo niende kwa ward administrator sishasaidika.
Nimesema nitaendelea kuwasukuma na visanduku, lakini pia sisi lazima sasa tuendelee kugrow. Kugrow vipi? Ni hizi registration. Hivi vikundi viwe registered, na tukiregister tu hivi vikundi pia turegister kampuni. Ili uweze kwa hichi kikundi cha watu 41 chikaregistiwa kama kampuni, upate tenda ya county government ya milioni 4. Unapata faida ya pesa ngapi na manya ya kutosha.
Tupange kikundi chetu, tutafute certificate na tufike lile daraja la ile wengine ambao wameweza kufika. Na matumaini kwamba tunajua wale wengine akina Maridadi kule wamepiga hatua, si ndio? Kuna baadhi yenu sasa hivi wanafanya kazi na serikali ya kaunti ya Kwale na mashirika tofauti tofauti. Hawana tofauti na nyinyi, na nina imani tukija tukiketi tukipanga ile mikakati yetu tutapiga hiyo hatua.
Jamani, mwanamke mwenzenu amekalia kiti, yuko tayari kusomeza wenzake. Sasa hivi ukaandikisha karibu kampuni 60 ndani ya kaunti. Sasa hivi una zaidi ya 20 ambazo tayari zikapata tenda ndani ya serikali.
Huduma kwa jamii sote tunajionea Wakwale. Uchumi kaimarisha kote Kwale County mama. Huduma kwa jamii sote.